Leaders.
Asante sana. Your Excellency, the Deputy President and incoming President of the Republic of Kenya, our incoming First Lady, Excellencies Musalia Mudavadi and Wetangula, allow me, because of time, to associate myself with the protocol already established. All our esteemed guests, assalamu alaikum. Kwa niaba ya viongozi wa Nairobi, nawakaribisha Nairobi. Najua mmetoka maeneo mengi. Siwezi wakaribisha kwa Hustlers Mansion kwa sababu mwenyewe amekaa pale na mzee wake ako hapa. Lakini kwa wale ambao wamekuja Nairobi, karibuni sana. Tumefurahi sana. For me it is an honor and privilege to join you today. As I think one of the speakers said, we don't come together because we don't have food in our places or because we cannot do this on our own, but because we are African and because there is beauty and blessing when brothers and sisters come together. So nimeshukuru sana kwa mwaliko huu na kuwa hapa. Mimi mambo ya iftar sio mpya kwangu na sijafanya kwa sababu ya siasa. Mimi nimezaliwa Ngara, nilikuwa sikosi iftar hapo Kariokor na California tangu nikuwe mdogo. My best friends wakati huo walikuwa kina Abdul Chalo, kina Naomi Jasho, wale wa maeneo hiyo bado wako, because back then katika mji wetu wa Nairobi, it didn't matter where you come from. It didn't matter what your second name was. What mattered was the content of your character. Na hiyo ndio Nairobi na Kenya ambayo tunataka, ambapo popote ambapo umetoka, we can see ourselves as brothers and sisters and as one people. Ile jambo ambalo nitagusia tu kwa sababu nimepatiwa dakika moja ni ya kwamba sisi kama Kenya Kwanza, na nimefurahi nimeona viongozi wa mosque zetu ambao wako hapa ambao tunajuana, tumekuwa tunawasiliana na ile mambo ambayo tunafanya, ni vizuri tujue the difference between us and those who we are competing with is very clear. There are those of us who've even paid the price because we believe in equality of opportunities for all Kenyans. That there is no Kenya A and Kenya B. Kuna wale wanafikiria jambo ambayo inahitajika Kenya hii ni wazee wanne watano tribal kingpins wakikaa pamoja wagawe serikali, kutakuwa na amani. Lakini kuna wale wetu ambao tunaamini that if in our country you know that your child in Isiolo or in Mandera has the same chance at life as a child in Kisumu or Nairobi, tutakuwa na amani. Ya kwamba unajua ile uchungu mama ambaye yuko Garissa ama mama ambaye yuko Nakuru anasikia wakati hapati chakula kwa mtoto wake ni sawa na yule mama ambaye yuko pale pengine, then we become one country. Na ndio maana sisi tunaangalia mambo ya uchumi, that we can equalize opportunities. Wakati mswada ulikuja kwa Senate, na niliomba ndugu yangu hapo anisamee kidogo, kwa kuna watu ambao hawakutuelewa. Sisi tulikataa, tulikataa kabisa. Hatukukataa maeneo ambayo wana watu wengi wapate pesa yao, but we said you cannot entice me as Nairobi senator with 100 million, which is 0.3% of my budget, so that Mandera, Wajir, Lamu ipoteze 30% of their budget. That is not the Kenya we wanted. Tulisema kwamba sote tunaweza songa mbele pamoja and that no one would lose. Na ilikuwa ni masiku marefu sana. Your Excellency, for one month sikulala kwangu during weekend kwa sababu polisi walikuwa hapo na DCI. But ultimately hiyo 100 walikuwa wanatuongezea Nairobi ikakuwa bilioni 3 na hakuna county ambayo ilikosa. What we want for this country is equal opportunities wherever we are. Kila mtu ajihisi ni Mkenya kabisa. Mheshimiwa Duale amesema ya kwamba Waislamu are a big stakeholder in Nairobi. Vile Mheshimiwa Mvurya ameuliza ya kwamba Deputy President upange serikali yako na hawa, mimi nawaahidi yangu ya Nairobi tunapanga pamoja, na mnajijua wale ambao tumefanya kazi pamoja, na tueleze Wakenya wengi, when you're accustomed to privilege, equality feels like oppression. But let us not be tired to tell them that this country remains indivisible, one united country, na tutaanzia Nairobi. Mabiashara zetu tutachunga. Ile mambo mnapitia mimi najua sana sana wale wa South C na pande ya Eastleigh, unaingia kwa duka unapata license ni 15, sijui kuna ya moto, kuna ya maji, kuna ya nini, itakuwa ni moja. Mnanilipa, mimi nitalipa hawa watu wote wengine, because we are here for one reason.
To spur economic opportunities for all our people. So nimeshukuru sana na nimeshukuru Mheshimiwa Duale, Mheshimiwa wale tulikutana nao akina Idris na akina Hussein. Sunday tutapata wakati wa kuongea maneno mengi mengine kuhusu Nairobi na kuendelea kushirikiana pamoja. I am so grateful. Tunaombea Saum Makbul, may Allah accept your dua, na kati hayo dua tuombee taifa letu libaki moja. Asanteni sana, tuko pamoja.
Your Excellency, with your permission, let me call the former governor and current aspirant governor for Tana River. You know, this man was a deputy to Fred Matiang'i, and he worked with Kibicho.